Miradi mikubwa iliyosimama ya Kawe 7-Eleven na Golden Premier Residence. Lakini vile vile utaendeleza mradi wa Samia Housing Scheme pia Kawe. Sasa nitaka unipe maelezo yafuatayo. Nafahamu 7-Eleven 1 ilikuwa na thamani ya bilioni 142, 7-Eleven 2 bilioni 103. Nitaka kufahamu ukamilishaji una lengo la kukamilisha 100% ama kiwango gani? Lakini pili, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka ulioishia Juni 2018 alisema wazi kabisa kwamba kutokana na miradi hii kukwama, likelihood ya 2018 unazungumza likelihood ya serikali kupata hasara ya bilioni 99.9 kipindi kile, lakini kuna hasara nyingine ya shilingi bilioni 2.6 sababu kuna wananchi ambao tayari walikuwa wameshalipia yale majengo lakini hakuna kilichoendelea. Kwa nilidhani Mheshimiwa Waziri, naomba ukija kunijibu unijibu kwa ufanisi kabisa ili tuweze kujua ni hasara kiasi gani ambayo nchi na serikali imepata kutokana na mradi huu kukwama toka mwaka 2017 mpaka sasa, na hasa ukizingatia kwamba Shirika la Nyumba la Taifa lilikuwa linatumia mikopo ya kibiashara kwenda kukopa ili kufanya hii kazi. Lakini uzembe huu na hasara hii kwa nchi imetokana na serikali kuinyima kibali kwa miaka zaidi ya 7 kwenda kukopa wakati ikijua hili jambo ni la kibiashara. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa, migogoro ya ardhi. Na nashukuru leo amezungumza mwenyekiti wa kamati, ninaunga hoja yako mkono. Na mwaka jana nilisema hapa, migogoro ya ardhi nchi hii, mawaziri na watendaji wa serikali kwenu nyie mnatumia kama dili la kuzunguka kufanya ziara. Hamna dhamira hata kidogo ya kuhakikisha nchi yetu inapangiwa mipango bora ya ardhi, ya matumizi bora ya ardhi, ili ifike kipindi tuachane na migogoro. Leo, mwaka jana tuliambiwa kuna mkopo, tukajinasibu sana. Leo kamati inatuambia eti katika ule mkopo bilioni 47 ni ya posho na uratibu na kuzurura zurura huko, alafu tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi wanapewa chini ya bilioni 10. This is nonsense. This is lack of seriousness. Haya mambo yanauma. Jimbo la Kawe, Mheshimiwa, na nakuomba sana, tulitatua migogoro ya ardhi, nilikuwa mwenyekiti wa lile jimbo. Nimeondoka siku mbili tatu kunalipuka. Kata ya Mabwepande, mtaa wa Mbopo, kwa ndugu yangu kule wa Kibamba, Tegeta A, Msumi, eneo lingine la Madale, jimbo la Kawe, kuna mgogoro unaofukuta wa huyu mdudu anaitwa DDC. Nina nyaraka hapa Mheshimiwa Waziri, toka mwaka 80 eneo ambalo DDC inadai ni la kwake lilikuwa ni eneo la kijiji. Nyaraka zote ziko hapa. Kijiji kikasema, kiliwaambia tutawapa hekta 500 kwa masharti kadhaa, tutawapa. DDC wakaenda wakakaa kitako na Wizara ya Ardhi, wakatengenezea hati mezani, wakaja na hati ya hekta 5,000. Ndio maana leo tunatoka kwenye kijiji cha jimbo la Kawe cha Mabwepande tunaenda kwenye mtaa mwingine wa Mabwepande wa kata ya Kawe ambao samani napata mizuka yani. Tunaenda kwenye kata nyingine ya jimbo la Kawe inaitwa kata ya Wazo, mtaa wa Madale. Yani Mabwepande ilipo ni kata tofauti, Wazo ilipo ni kata tofauti. Tunaenda kwenye jimbo la ndugu yangu Kibamba, kata ya Goba. Taasisi za serikali, hichi kimdudu kinaitwa DDC. Toka mwaka 80 waliambiwa tufanyeni haya, mje mlipo wananchi fidia, hawajaja. Wakaja 2004 wanapiga saundi, wananchi wakawaambia makubaliano yetu yako wapi? Juzi bahati mbaya sana Bahati mbaya sana wamekwenda na mkuu wa mkoa, nina barua za toka miaka 80 hapa. Wameenda na mkuu wa mkoa Makala na maaskari polisi na mitutu ya bunduki, wanatisha wananchi wa jimbo la Kawe eti na kuwaambia tunawapora, tuwapimie ardhi upya. Yaani mimi nimeshanunua ardhi, nimejenga, unakuja kuniambia unipimie nyumba yangu nikulipe tena? That is nonsense. That is nonsense. Na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, umetuondoa yanauma, na nafuta hiyo nonsense.
Mheshimiwa Halima ajaribu kutumia maneno ya kibunge ya heshima, hata kama yanauma haya.
Hivi vitu vinauma mheshimiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kaenda na jeshi lake, analazimisha wananchi, anaongea na wananchi lugha za kejeli, dharau na kiburi. Sasa mimi ninakuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza kama ukijua wananchi pale tumeshajipanga, hakilipwi kitu. Lakini pili, tunazungumza kwa ule Mapwe peke yake na Mabwepande ni kaya zisizopungua watu 39,000. Hako kaeneo kamoja, sijamzungumzia ndugu yangu wa Kibamba, sijazungumzia swala la kata ya Wazo. Kuna shule za umma ziko pale, kuna hospitali za umma ziko pale, kuna miradi ya maji. Eneo la Tegeta A limejengwa tanki kubwa la umma linalohudumia jimbo la Kibamba na jimbo la Kawe. Leo kuna kajitu kamoja kalikuja kuomba shamba la mifugo, hajawahi kutuletea hata mbuzi, hajawahi kuleta hata kuku. Miaka 40 baadaye mmempiga nyie, sio bili, sijui bili ya ardhi ya bilioni 4.5, anafikiria atakuja kuponea kwa wananchi. Over my dead body. Hilo la kwanza. La pili, Bunda mjini Nyatwali ni hivi, sheria za nchi zinasema hivi, ukitaka kuchukua ardhi ya mwananchi lazima umfidie kikamilifu na usimwache kwenye ufukara, umpeleke katika hatua aliyokuwa nayo ama hatua ya juu zaidi. Ukisoma katiba hii hapa ibara ya 24(2) imesema, ukisoma sheria ya ardhi hapa part 2 imesema, ukija sheria ya utoaji wa ardhi imesema. Hivi kweli ni akili leo wananchi wa Nyatwali wako pale zaidi ya miaka 700, serikali mnakuja mnataka kutengeneza njia ya wanyama, yaani jinsi ambavyo mnapenda wanyama kuliko watu. Wanyama mnahamisha kata nzima, kata nzima ya watu 13,000. Unaenda unamwambia mwananchi ninakulipa fidia square mita moja shilingi 495. Alafu nasema kama una hati ninakulipa square mita moja shilingi 704. Alafu mbaya zaidi unatoa hizi pesa hizi haya makadirio wakasema
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
naomba msinipe tena.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba mchakato wa Nyatwali tunaenda kunusuru maisha ya wananchi, ambapo kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wanyama wakali na waharibifu. Kwa hiyo wananchi wanaoondolewa pale si kwa sababu eneo lile serikali inalitaka tu, ni kwa sababu tunaokoa maisha ya Watanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Halima, unapokea taarifa?
ndio maana nasema hivi, kwanza wananchi wa Nyatwali ni wastaarabu sana. Wamekaa pale miaka 700.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Halima, umepokea taarifa kwanza?
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Subiri kwanza, subirini.
Naomba nimalize bana, naomba nimalize please.
Ngoja Mheshimiwa Halima kwanza, umepokea taarifa ya Mheshimiwa Mary?
Dakika zangu zinahesabiwa kwake sasa.
Najua umepokea taarifa ya kwanza, hujapokea?
Taarifa ya kwanza nimeipokea na reservations. Kwa nini nimeipokea? Nimeipokea kwa sababu kwa maelezo yao hawa wenye meno, wananchi wanatakiwa wahame. Wananchi wamesema sawa, tumekaa hapa miaka 700 tutahama, lakini lipeni fidia kwa matakwa ya sheria za nchi anavyosema. Halmashauri hiyo hiyo mheshimiwa, sababu Nyatwali ni Bunda mjini, halmashauri hiyo hiyo watu wanalipwa square meter kwa vipimo ni 6,000. Halmashauri hiyo kata ya jirani, basi tufanye sawa, kata nzima inaondoka. Huyu mwananchi hawezi kubaki kata hiyo, lazima anunue ardhi eneo la jirani. Eneo la jirani square mita moja ya ardhi ni kwa 2,000 kwenda juu 3,000. Kwa mimi mheshimiwa mwenyekiti, ninachosema ni hivi, Ni bahati mbaya. Alafu nasikia kuna jamaa mmoja sijui anaitwa mtathmini huyo. Mtathmini mmoja anaitwa Sanga. Chief Valu anapambana, wananchi wanafurahia sana Chief Valu anapopambana nao. Lakini kuna kaka kajitu huko kanaitwa Sanga, kanawapeleka wananchi mpela mpela. Sio Sanga wewe, sio Sanga wewe, tulia. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa usahihi na kumalizia na kwa msisitizo, mmepewa dhamana, ninarudia, ardhi ni mali ya Watanzania.
Mheshimiwa Malima, muda wako umeisha, malizia dakika moja.
Rais amepewa dhamana, yani ni trustee kwa niaba yetu. Sheria zizingatiwe, haki itendeke. Sitaki mjibu hili swala emotional. Don't personalize matters. Don't personalize issues. Jibuni kwa mustakabali mpana wa wananchi wa taifa hili. Ni hayo tu mheshimiwa.